Hello, welcome to B.T.P channel Behind the Plan. Hujambo jamani, swahiba, shikamoo na kusalimu habari yako. Kwa wazungu wanasema good morning, good evening ama good night. Anyway, thank you so much for 450 subscribers. I've told you guys we are road to 500. Anyway, in case you're listening me for the first time na haujafinya subscribe, unangoja nini? Because yo, ni wewe tu tumekungojea because gari lilishang'oa nanga. Anyway guys, thank you so much, thank you so much for the love. And you know what? Ni nyinyi. Niliwaambia ni nyinyi na ni nyinyi, ni nyinyi mniekao mjini, ni nyinyi swaiba. Yani if it is not you then I don't know, because of the love that you have showed me. Mwah. Receive that because you know already it's also weekend. Yani nawapenda sana. Anyway guys, I don't want to talk much. Yani sitaki kuongea sana because you know what? I have hot topic today. Hey, I have for the, yani watu wamekuwa wakisema, are we serious? Are we serious? Like, is this really happening? You know, people are not believing it. Wale Tomaso wanasema, it might be clout. You, we tangu lini ukaona Bebii na Oga Obinna wakafanya clout? Those people, they are past that thing. They don't do, you know, in Kenya for you to do something or for something to be spoken or for, ili wewe uweze kuongelewa Kenya, lazima ufanye kiki. Lazima ufanye tu kisanga, ufanye tu yani mazagazaga ambayo watu when they listen they are like, who is this? Ni nani huyu? Amefanya nini na kwa nini amefanya hivi? So that your name can be talked about. But you know what? For these couples, never. Na kama kuna mmoja washaifanya, comment down below. We are ready to hear that. But this one, hawa wajaifanya kiki. They are not for that. Because they are naturally loved. Unajua ukikuwa unapendwa naturally, you don't even need to do those clouds. You don't need to kufanya hizo kiki ati ndio usikike. Anywhere you are not there, even people talk about you and in good ways. Yani watu wanakuongelelea kwa mazuri tu. So I'm here to correct those people ambao wanasema ati hapana, hii ni clout chasing tu because of I don't know, something is about to happen. No. Maybe wewe ni mgeni street. Wewe ni mgeni because you don't understand, because love story inakuanga iko na episodes unafuatilia and then you get to conclude, you be like, hapa saizi hao watu jamani wanapendana, hao watu jamani wanapendana, hapa kuna mapenzi, kuna true love, kuna true love and these people are back together. In case hujawatch video yangu ya kwanza ama hujawatch video yangu ya juzi, you will not understand when I say these people are back together. Niliwaambia kwanza msikie na mwelewe, eh? Put in your mind, listen mpenzi, hawa watu they are not ready to bring everything that you want to see. Unajua mnataka ati mweke cameras zikiwa zina roll ndio mseme ati yes tumeona they were somewhere. Mm-mm. Obinna mwenyewe alisema ni sisi, hata niseme hivyo, alisema ni nyinyi ndio mmeniharibia, ni nyinyi. Sasa akajichuna masikio akasema this time round itakuwa ngumu sana, it will be so hard. Ili uweze kuelewa lazima ukuwa umefuatilia hii story, lazima ukuwa umefuatilia ndio utakuja kuelewa. Anyway guys, I'm here to tell you that Obinna and Dem wa Facebook, they are back together, and Obinna has declared that Dem wa Facebook ni yeye na atazidi kuwa yeye. She is the golden one for her heart. Ni yeye jamani. Barafu ya moyo wake ni yeye. Ask me why. Dem wa Facebook is patient. Dem wa Facebook ana ile roho ya kuvumilia na kungojea, hana pupa. You know, in this life it is hard to get somebody who is patient with the process. Pale walipoanzia, vile walianza hadi wamefika saizi, this girl has been patient. Who can be that patient? Dem wa Facebook. And you know someone looks, kuna tu vitu tudogo tudogo ambazo mtu huangalia and then anasema now this one I can choose this one over this, I prefer this one over this. Yeah, si mtu tu mwenye alikuja akafika mjini ndio huyo ameanza kujishebedua ama amejisahau ama amefanya nini. Anyway, I'm not talking about something else here. Tuko kwenye hii topic. Yeah. Concerning Dem wa Facebook progress journey, it has been a series. Imekuwa ni kitu ambaye it has taken long building her brand, starting from scratch, getting to them Oga Obinna and doing work with Oga Obinna. The patience in the process is what it determines. Na ndio maana imefanya Oga Obinna akasema this one must be a good person. Na ndio maana anasema mimi ni wakati nimekuwa nikifanya kazi na Dem wa Facebook sijawahi iona hii. Dem wa Facebook hajawahi nifanyia hii. Have you really get to notice that these days Dem Oga Obinna ana compliment Dem wa Facebook. Yeah, so much. And if you are really a good person, hiyo uzuri wako huwa haifutiki kwa mtu hata ukitoka, hata kama hauko pale, mtu hawezi kukusahau, anakucompliment, anakuambia, anakuelezea. And even at some point, kuna siku aliwahi pigia Dem wa Facebook simu akiwa live. Eh? Akiwa live. Akiwa live. For those people wanasema ati oh, waliblokiana aje sasa? You cannot call somebody mwenye umemblock. And it was on air. Alitaka tu watu wasikilize. Wale wanasema ati oh, they are not in good terms. Oh, mm. In case haukusikia hiyo, basi wewe uko nyuma. Trusting the process is something that watu wengi hushindwa na hiyo kitu jamani. Yani tu kufanya na uwe mtulivu na ungojee, yani baraka zako zikupate pale mbele. This girl is one of those people. And it is ni mtu mwenye amegrow na Oga Obinna. Eh? Since Dem wa Facebook aje kwa maisha ya Oga Obinna, those people that they used to hate Oga Obinna because of how they used to see her, kumwona Oga Obinna kuwa mtu mbaya, they even started loving Oga Obinna automatically. Like walianza tu kumpenda tu Oga Obinna. Oga Obinna used to have some people that they were, I don't like to say they are haters, but people, fans in denial. They just want to speak bad about Oga Obinna. But Dem wa Facebook alikuja akatuonyesha the other side ambaye sisi hatukuwa tunajua. Oga Obinna is a caring person. Oga Obinna is a caring person. Nakumbuka akienda akivisit Dem wa Facebook, akimpelekea shopping, akitaka kujua Dem wa Facebook amehamia nyumba gani, akitaka kujua security iko aje huko hivyo. Wakati Dem wa Facebook ako msick, Oga Obinna anaenda anamtembelea. Anaenda anamtembelea. And that is what we are talking about. And more endorsements, kazi. You know, when you are with somebody, you have to build yourself. It is not about just kupiga tu ati oh, ni umbea umbea kwa hapana. Endorsements, brands zilikuwa zina flow na si ati haziflow. Wale watu wenye wamefuatilia, they know there are those brands that these people they are dealing with. I don't want to mention them because I am not here to market any brand, but they still have those brands and they're still marketing and they're still doing good. So the progress at which when ukiwa na mtu and then unaona, hey, this brand imekuja, this endorsement imekuja, this endorsement, at least you get to remember and you be like, huyu ndio mtu sasa, huyu ndio mtu ananishikilia, tunafika mbali na yeye, huyu ndio mtu sasa. Breakthrough and favor ni kitu ambaye hata huwezi sema. Dem wa Facebook ni mtu mwenye ako na favor. Penye Dem wa Facebook ametajwa, trust me, lazima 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 Oga Obinna atatajwa, lazima Oga Obinna atatajwa. And this is because of how they branded themselves or how or whatever they build when they are together. Ile foundation yenye waliekelea ndio bado ndio msingi ambao unaendelea hadi saa hizi. And utapata pia Dem wa Facebook atamtaja Oga Obinna, Oga Obinna atamtaja Dem wa Facebook. They celebrate each other. Si watu wenye wako na wivu. Oga Obinna akiwin, Bebii anasema, "Eh, baby wangu amewin." Bebii akiwin, Oga Obinna anasema, "Eh, go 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 girl, go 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 my queen. Go." Yani anamcelebrate. Anamcelebrate kila wakati. Wewe tu ndio hautaona hiyo. Wewe tu ndio hautaelewa hiyo. You remember at that time when Dem wa Facebook ali sign a brand ambassador ya Safaricom, how Oga Obinna was happy. Kama wangekuwa hawako in good terms, angemcelebrate kweli aje sasa? But this shows that Oga Obinna is after Dem wa Facebook success and Dem wa Facebook is after Oga Obinna's success, because ask me why. Wakati ya mascandals, akikuwa Dem wa Facebook ati ako under Oga Obinna's failure ama downfall, that is the time angetumia pia angeride kwa hiyo clout ama it whatever yenye ilikuwa imehappen. But Dem wa Facebook chose not to do that because ana respect sana how far they have come with Oga Obinna. They support each other sana, wanashikania, huyu anamsaidia huyu mawazo, huyu anamwambia hivi ndio nafaa kufanya. So many things that you people they don't see. And I love the way tangu Dem wa Facebook akuje akakutana na Oga Obinna, a lot of things they have changed. You guys, these people they have bond so much that even us sisi wenyewe hata hatuoni kila kitu. They have bond, they have bond, they have bond, they have released some songs, like they have done magical things, vitu zenye ni kubwa kubwa. Dem wa Facebook akaweza kujengea mama yake nyumba, Dem wa Facebook akaweza kupata gari. You see, vision after vision, vision after vision. Achievements za Bebii ni success ya Oga Obinna. Achievements za Oga Obinna ni success kwa Dem wa Facebook. Yeah, ask me ile time yenye ilikuwa men's awareness, who was supporting Oga Obinna? Si ni Dem wa Facebook alikuwa hapo kando yake akimsaidia wakitembea kwa street with other people where they were creating awareness about men mental health. Eh?
If that is not being supportive, ni nini support ingine inahitajika pale? And now Dem wa Facebook ako na show inakuja. Trust me. Now that Dem wa Facebook ako na show inakuja, lazima Obinna atakuwa pale. Yeah, Obinna will be there to support that girl. Obinna must show up to support that girl. Even that time wenye Obinna alikuwa na show, Dem wa Facebook showed up. Dem wa Facebook showed up. Aling'ara, aka put on crown yake, and he said a queen will always be a queen. She is the queen na lazima a maintain crown yake. You didn't hear that. That means she is unreplaceable. Hakuna mtu anaweza chukua nafasi yake na hakuna kitu yenye mtu anaweza fanya ati aseme ati oh, Dem wa Facebook sasa hakukuja kwa show. You know people, they just want to look for some petty petty vitu yani ambazo ni ndogo ndogo kabisa, alafu wana put into to be a bigger thing. But behind mtu anaweza kuja hata atakuwa pengine hata amesha kupigia simu akwambie, because nyinyi mnataka Dem wa Facebook akipiga simu ameweka loudspeaker, mnasikia kila kitu, and that is what ilifanya mpaka ikaleta shida. Akasema "Now this time round things are going to be different. These people, they have agreed." Hao watu wamekubaliana. Saa hizi vitu tunafanya tofauti. Vile tulikuwa tunafanya hivi tutabadilisha. Kama hivi ndio hivi ilivyokuwa, saa hizi tunafanya mambo tofauti. Ili nyinyi mnakaa tu hapo hivyo mkisema Dem wa Facebook, Obinna, they are not together, we don't see them on the camera, we don't see them working together. But what matters is the relationship, the bond and the respect between these two people, because what you people want to see and what you see is different. Mkishaona, you take it differently, and that is when now you start to attack negatively about Dem wa Facebook. You even don't just go attacking her, you just even have to send some messages to Obinna's inbox, and that is what Obinna is preventing. Hiyo ndio vitu ambayo Obinna ana prevent, because the moment mnajua tu Dem wa Facebook ndio hao tumewaona hapa hivi, that is the time people start abusing, they start sending insults to Oga Obinna. Obinna anasema mimi hii sitaki, I must protect everyone who loves something. Ukishapenda kitu chako na umeona this something is very precious, I must protect it. You'll go extra extent. Unakumbuka Baba Talisha alivyoambiwa ati oh, mbona umeficha mke wako huyu mgeni, alisema nini? Anything that you love, you must make sure that you protect it. And not posting it does not mean that you don't love that thing. Kutompost haimaanishi ati humpendi jamani. Roho yako penye iko ndio ina understand how far you have come with the person. That is what matters. Team Baby, I know you know this. Maybe to those newcomers ambayo wajua wanashindwa kunaendaje, ilianzaje, kulifikaje, get stay tuned, because when the shocking news will come, I don't want you kuwa unatetemeka sana. Get your popcorns, get your juice, get your biscuits, just relax, be like you already know, because I'm here to plug you, I'm here to tell you, I'm here to reveal to you, so that hizo news mkianza kuziona baadaye mnasema ah, so it is true. You just accept the news in a positive way and don't be that person who is always negative on people's comment, on negative on people's stories, negative on people's stories. Like unataka kuongea tu vitu mbaya, you want to impact people with negativity. No, no, you just have to clap for others. Furahia wenzako jamani, usiwe na wivu. Siku yako ikifika na wewe pia utafurahia. Anyway, from me to you guys, I don't know what do you think about this video, but I love you so much. Continue subscribing until we meet in the next one. Bye bye.